Ishara gani, inaashiria nini kuona namna gani ambavyo uongozi uko karibu na wachezaji?
Kabla hata ya kuashiria nini, nitumie fursa hii kuwaambia viongozi wengine. Jamani, Hersi Ali Said ni mmoja tu. Engineer Hersi Ali Said ni mmoja. Kaka yangu Jacob Steven huwa anasema one piece in town. Peace iko hii. Wasiige sana mambo yake anofanya engineer. Watadhalilika, wasiige. Juzi nyewe waandishi ni mashahidi, na hiyo posti mpaka leo ipo. Kuna moja ya club juzi ilikuwa inafanya mazoezi, kiongozi wao mkubwa kabisa akaenda kambini kwenye mazoezi. Kaenda sasa, wale vijana wa habari wa ile club nafikiri bado hawajakomaa. Unajua ukiwa unafanya kazi hizi, number one, lazima uangalie content unayoipandisha, uisikilize, uiangalie na uipime kwenye vitu vingi. Sasa ukiwa unapima tu picha na sauti ukaacha maudhui, ndio unakopotea. Sisi tunapima picha, sauti sawa, lakini maudhui, kiongozi wangu amevaa nini? Umeelewa bwana? Anaonekanaje ninapokwenda kupandisha content yake? Kiongozi wangu amezungumza nini? Naweza kumshauri nini kwenye hiki? Sababu unasimamia idara. Kitoka maana ni wewe umetoa. Si ndio? Ameenda yule kiongozi kusalimia makocha, ile clip ikapandishwa. Kuna Kiingereza kimepigwa pale cha kuungaunga mwenyekiti na wale makocha. Subhanallah. Subhanallah, ndugu zangu. Kuna Kiingereza kimetembea pale cha makocha na mwenyekiti wa timu, kiongozi wa juu kabisa wa timu. Allah shahidi, mimi nimeona ile. Allah shahidi. Yaani mpaka makocha wakawa wanaangaliana, huyu anatuelewa kweli huyu? Huyu ndio kiongozi katupa mkataba. Mbona kama hatuelewani yani? Maana wanamsalimia kiongozi habari sasa nini? Yote kutaka kwamba kijana washa simu nasalimia makocha niwe kama engineer na mimi nionekane kwamba nimesalimia makocha na nakuja kambini. Washa kamera. Ndio hiyo, hamna kingine. Nini kilifuata baada ya pale? Pelekewa moto kwenye comment, wale vijana wakafuta ile content. Lakini kutaka kujua kwamba ni vijana ambao na mwenyekiti jambo alikuwa analitaka kwamba aonekane, wakaipandisha tena ile content, wametoa sauti. Wamemute sauti. Sasa hivi ukiangalia ile content ni kama yaani usikii kitu. Angalieni kwenye club za Tanzania, peji zao za Instagram, mtaiona hiyo content. Ipo, haijafutwa. Na kisha mara ya mwisho hapa. Maana sije baadaye ikafutwa hapa mkasema niliongea uongo.
Ikiwa haina sauti.
Ngoja nikuwekee hapa. Hii hapa. Hapa sauti hamna, imeandikwa video has no sound. Salimia, alivaa shati fulani hivi. Salimia. Ah!
Basi kidogo.
Hii hapa kaka.
Wengi utaona Kasonya.
Hata mhojini mchambuzi atawaambia. Ile clip ya kwanza mimi nimeona ya kwanza ilipandishwa na sauti. Kocha hawaelewi tunaongea lugha gani na huyu kiongozi, mbona tuelewani? Wale vijana baada ya kuona comment zimekuja negative, lakini mwenyekiti ameomba aonekane kwamba alienda kambini, wametoa sauti. Kwa hiyo ile video ukiingia saizi kuiangalia iko hivi. Basi video ukibonyeza pale kwenye sauti kuna X, video has no sound. Jamani, engineer ni mmoja tu. Uongozi ni karama, Mwenyezi Mungu anamjalia mtu. Kiongozi hatengenezwi, kiongozi anazaliwa. Engineer amezaliwa kuwa kiongozi. Mnaanza kunani? Ni vizuri mkaanza kutafuta ili muishushe. Sababu baada ya mimi kuongea hapa wataishusha. Hii hapa nina uhakika.
Tutakuwekea
Yaani inatakiwa mkai download, muunganishe ninavyoongea hapa, muipost.
tumuunganishe hadi.
Sawa Betha?
Nikiongea mkipandisha hivyo nafuta, wataitoa ile. Sasa ile ndio mnaangalia, oneni. Shukeni chini, wewe shukeni tu. Kuna mtu kavaa shati la draft hapa, mtamwona. Maandalizi kabla ya mechi yao. Amecheka, umeona? Kwa kuwa download save hiyo. Save hiyo. Ipo. Yote yale unataka kujifanya nao ni kina engineer eti. Kutaka kujiona kama ni kina engineer na wao eti. Naona na mimi nilienda kambini. There is no way. Kwa hiyo engineer ni kawaida yake kuwa karibu na players, kuwa karibu na technical bench, na sio unakuwa tu karibu kwa ajili ya video, kuwa karibu na impact gani?
Lakini kujifunza si vizuri Ali,
Sasa jifunzeni kwa kufuata taratibu, kwa sababu huyu pia ni mwenyekiti wa ICA, unaweza kumfuata pale. Bwana, ukitembelea timu huo unazungumza nini? Ukienda dressing room mechi imeisha, unaongea nini na wachezaji? Ndugu yangu, tuliopandisha ile ina dakika sio mbili, yenyewe tumeihifadhi kwa ajili ya documentary baadaye. Ndefu, mambo yalikuwa magumu pale ndani. Tumehifadhi.
Na kwa nini huwa mnaposti baada ya pengine kufanya vizuri? Tumeona ya kule Malawi, president akiwa motivate wachezaji, akiwaambia pia kuwakumbusha mashabiki wamesafiri kutoka mbali kwa ajili yenu, leo mnawaangusha. Na za leo, yani kwa nini huwa mna utaratibu huu Ali?
Ni utaratibu wa kuonyesha kazi nzuri ambayo viongozi wetu wanaifanya, namba moja. Lakini baada ile clip ya jana, nyinyi ni mashahidi, kwenye comment mashabiki wa Yanga wamesema tusamee engineer, kwa sababu wanahisi labda viongozi hawaumii, viongozi labda hawafanyi kazi yao ipasavyo, lakini wameona namna ambavyo viongozi waliumia na ile mechi. Na sisi ilituuma, tumefungwa na timu mbovu, sio mpira, tulifungwa na timu mbovu. Niliwaambia mimi hawa kina Uchizi Vunga hawa tukiwashona Dar es Salaam hamna ataikumbuka stori yao. Nyie waandishi, niwape swali leo, mmeona Uchizi Vunga ameondoka saa ngapi Tanzania? Mmejua ameondoka vipi Tanzania? Hamjui na taarifa zao hazijulikani. Mwenyewe sijui, sio amepanda basi hata sielewi. Mbona tu kimya, hawapo kina Uchizi Vunga. Warudi hotelini baada ya pale, kila mtu na maisha yake tena. Hatujui wako wapi shehe. Kimya kimya kizito. Sasa sijui, maana nimekwenda airport jana kuwasindikiza, sijawaona siku nzima. Hai, nimeenda jana. Ukisikia taarifa wanaondoka lini, naombeni mniambie. Kama bado wapo Tanzania, mkasikia tu bana Kamwe waondoka leo, niambieni. Mimi sijamalizana nao wale.
Malengo gani?
Hawajaondoka. Hawajaonekana airport. Mimi nimeweka mtu wangu pale aniambie, yani wakianza tu kucheck in, mimi ningechukua bodaboda ni wawai.
Malengo gani Ali?
Itakuwa mimi naomba waandishi mnisaidie. Kwa hiyo vile ni vitu vya kuonyesha kwamba viongozi wanafanya kazi, sio ni vitu vya wanachama wajue juhudi ambazo viongozi wako nazo. Kwa hiyo ukitaka kuiga basi njoo kwa engineer akuelekeze, akienda kule anaongea nini, ili aibu ndogo ndogo kama hizi sijirudie. Na niwaambie vijana wa media team za timu nyingine, jamani, lindeni mabosi wenu. Unapandisha kitu rafiki yangu bosi, yani naona unapandisha kabisa. Yaani hujasikiliza, yani bosi alikuwa anaongea nini pale, na wewe umepandisha yani. Mambo ya aibu mnakwambia. Mimi ninayo version original. Mimi nayoongea nina confidence. Mimi ni download ya kwanza. Kama watabisha, nyie si mta download, mtaposti ambayo haina sauti. Wakibisha kwamba pale mazungumzo hayakuwa hayaeleweki, mimi ninayo mzigo original.
Au tutulie.
Huo ni muhifadhi, na mheshimu yule kiongozi, yule kiongozi namheshimu sana. Nimeuhifadhi sababu nilijua tu watakuja kubisha baadaye. Wakibisha tumepandisha original version yenyewe. Umechoka?
Ali, chochote cha kumalizia?
Cha kumalizia jamani, kesho tunakwenda KMC. Narudia pale pale. Tafadhali sana wanayanga, twendeni kesho kupambana kuwalinda wachezaji wetu. Tuwashangilie, tuwape nguvu, tuwajengee confidence, watupambanie matokeo mazuri. Raha ya Yanga ni raha yetu wote. Tusipolinda wachezaji wetu, tukaingia kwenye mitego ya watu, tukaanza kutukana wachezaji wetu, tukaanza kuwashambulia, watakaodhurika ni sisi Yanga, ndio tutakaoathirika. Tukiwalinda players wetu, tukawashangilia, watatupambania sisi. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, kesho KMC Mtibwa Sugar, tuje kwa wingi, lakini tuje tukija kusapoti timu. Amekosea mara ya kwanza Maxi, msapoti. Mara ya pili atafanya vizuri naamini. Asanteni sana.